Wewe Lina, unafanya nini hapa?
Hapana kaka, nilikuwa nimekuja tu hapa nimesimama.
Umesimama? Wewe unaona mimi sina akili eh?
Hapana.
Blaza Kisabuni. Tulia. Sogea. Sogea hapa. Nimekwambia sogea hapa.
Kaka, nilikuwa
Nimesema sogea. Wewe. Sogea.
nimesimama tu kaka hapa.
Wewe sogea. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Nilikuwa nimesimama tu kaka.
Na hayo mdomoni haya manini?
Kaka, nilikuwa nimepaka tu, naomba unisamee, sirudii tena.
Hivi wewe dogo umeanza nini huo upumbavu?
Naomba unisamee kaka.
Mbona hujitambui? Kila siku tunaongea na wewe vitu hivyo hivyo.
Kaka, naomba unisamee, sirudii tena.
Sikia, mama anahangaika juani, anahangaika kwenye mvua kwa ajili yako wewe. Mimi sijasoma mdogo wangu kwa ajili yako wewe. Mama anateseka, anauza mboga, anabeba mabeseni juu. Mbona unakuwa unashindwa kujifikiria mdogo wangu, shida nini? Eh? Unadanganyika na takataka hizi dogo hizi. Unadanganyika. Mdogo wangu nakwambia mimi nitakufanya kitu kibaya.
Nilikuwa nimesimama.
Ulikuwa tu umesimama kitu gani? Kitu gani? Nimesikia kila kitu dogo mnachokizungumza. Nimesikia kila kitu. Alafu sikia. Sikia mdogo wangu nikwambie, haya ni maisha. Yaani unapofanya hivi, tegemea kuna vitu utavipata baada ya hivi. Sawa? Sisi tunashindwa kula pale nyumbani. Mama anahangaika, anateseka ili wewe usome. Alafu leo unafanya huu ujinga, upumbavu. Sasa mdogo wangu sikia, potea, sitaki kukuona. Potea! Blaza Kisabuni. Blaza, wewe ni rafiki yangu wa kitambo sana. Unajua maisha ninayoishi mimi na mdogo wangu. Unajua mahangaiko anayoteseka mama yangu, unayajua. Yaani wewe leo hii unitegemea, ukimkuta mdogo wangu anafanya upumbavu, wewe ndo akunisaidia. Lakini dakika za mwisho na kukuta unaongea ushenzi kama huu.
Lakini mimi
Blaza, ndevu zote hizi wanawake kibao. Angalia ulingane na mdogo wangu blaza, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu. Sasa sikiliza. Kuanzia leo hii blaza, ama zako ama zangu. Yaani nikikukuta tena na mdogo wangu, nitakufanya kitu kibaya.
basi.
Cheza na mimi, usicheze na mdogo wangu. Sawa? Sawa, sijui unanielewa. Tunashindwa kula pale nyumbani. Mama anateseka, anauza mboga. Sijui unanielewa blaza. Anateseka. Hela zote tunampa mdogo wetu anasoma, afu wewe leo unafanya ujinga kama huu blaza. Nakuheshimu. Nakuheshimu blaza. Potea. Potea blaza, sitaki kukuona. Wewe kishanda nini wewe? Yaani kumbe unakuja pale nyumbani kumbe una mambo ya ovyo hivi blaza. Alafu sikia blaza, mi oya. Si.
Hii mifupa inaonekana kabisa hii hapa. Hii.
Hey, jamani jamani.
Hii haukuwa hivyo.
Yaani mwenzio natuna kifua namna hivi unaniambia mifupa?
Ah, haina shida.
Huwezi kuelewa paka uwe na D mbili.
D mbili. Sasa mimi nina A zote. Uelewa wangu ni mkubwa zaidi.
Kwa nakula sana vitu vya mafuta mafuta, yani mayai mayai, lojo lojo nini mambo ya sasa hivi napasha, yani vile vitu vya mafuta sivitaki.
Sasa hivi unapasha. Unapasha sasa hivi.
Vitu vya mafuta sitaki kabisa. Hawamu. Yaani nakwambia vitu vya mafuta sio vya kuvitumia kwa mwanaume.
Umeshaanza. Ugonjwa wako huu.
Eh?
Ugonjwa wako huu.
Ah, gonjwa wangu wapi?
Unakufa mapema.
Ah. Wewe utabaki duniani hapa.
Ndo nakwambia utakufa mapema.
Eh, utakaye baki. Na utakufa nitabaki hapa.
Asubutu. Sisi kwetu hatuna tabia hiyo.
Niko hapa.
Hatufagi ovyo ovyo.
Haina shida, si niko mimi.
Yaani sisi kufa kwetu ni mwiko.
Ah, sawa. Hamna tabia ya kufa.
Hamna.
Eh.
Hatunaga sisi.
Haina shida. Tena mimi nitachimba kaburi lako.
Unasemaje?
Na jeneza nitabeba.
Ondoka. Ondoka.
Haina shida, lakini mjomba wako
Mjomba wangu yupo ndio.
amekuja kukusaidia kazi.
Amekuja kimasomo.
Umeamua umdanganye dada yako, namsaidia dadangu mjomba.
Bana, nimesema nenda, nenda.
Sasa mawe tunatishiana ujinga na wewe.
Takupasua.
Ah.
Takupasua.
Tunatishiana.
Suende sasa, suende sasa.
Ah. Ah. Wewe si noma.
Da. Ila limeongea ukweli hili. Da, kweli naamkaga saa 9. 10. Lakini sio mbaya, tutajua na mimi narudi. Ah, mjomba.
Shikamoo.
Ah, marahaba, naona umetulia.
Ndio.
Eh? Naangalia TV.
Ndio.
Ah, vipi shangazi yako yupo?
Bado hajarudi tokea muda ule.
Shangazi yako hajarudi toka muda ule.
Ndio.
Ah. Sasa ni kwa nini hamjaenda kutembea wote na mdogo wako?
Kwa sababu mimi nilikuwa nimechoka kwa na safari kwa nimwache aende mwenyewe.
Ah. Ah. Sasa mjomba,
Ha, blaza Kisabuni.
Eh.
Juzi juzi nimekuona mazingira fulani hivi na kushtua, naona uko lesi kichizi yani. Ulikuwa unaelekea wapi?
Ile asubuhi eh?
Yeah.
Ah, sasa nilikuwa niko riski nyama. Kwa sababu kuna jamaa mmoja hivi ni rafiki yangu tunasoma naye chuo.
Aha.
Yes, tumemaliza naye diploma. Lakini sasa baada ya kumaliza diploma, si tunatarajia kesho kutwa mwezi wa 6 tuanze degree. Kwa sasa yeye ana kakake yuko Dar es Salaam, nilikuwa nimemwagizia PC.
Ah, okay.
Yes, sasa tunahitaji angalau kwamba kila mmoja awe huru kuwa na PC yake. Kwa hiyo ndio uliona kamwendo nini? Umeona, nilikuwa naenda zangu Kabwe pale nikamcheki mshikaji.
Ah, ulikuwa lesi mshikaji wangu.
Eh, mwanangu. Huyu mdogo wako. Mimi ni mdogo wangu pia, sio kwako wewe peke yako. Na nielewa sio bro?
Ndio.
Yes, sisi ni kama family friend, tushirikiane. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba akisoma huyu, sisi baadaye tunaenda kuwa na familia.
Sahihi.
Mimi mwisho wa siku Mungu anaweza kanisaidia nikaoa, huyu hapa akawa msaada kwa watoto wangu. Na nielewa sijui.
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Yes. Kwa hiyo kama wewe na mimi tumetoka mbali na mama mimi ananifahamu kama mtoto wake. Na kwetu mama anakujaga kupiga story na mama yangu. Na nielewa sijui.
Sahihi.
Yes. Kwa hiyo sasa wewe usijione kama uko peke yako. Na nielewa eh?
Sahihi brother.
Pia mdogo wangu usijione kama uko peke yako. Yes, kama kuna changamoto sema. Usije ukasubutu hata siku moja kuweza kuiga makundi ya huko shuleni kwenu unakoenda kusoma. Usijaribu, siku hizi kuna ukimwi, kuna magonjwa kila aina. Tunaelewana eh? Asikudanganye mtu sio twende kununulia chips sio nini na nini, itakula kwako. Ukimwi ikikunasa, nakwambia kamwili utabaki kama nani yani, kama panzi. Unafahamu panzi? Eh, pambana, nipe tano. Mimi nakuahidi, soma, yani wewe soma kwa juhudi, soma. Na mimi niko bego kwa bego na wewe.
Sasa sikiliza, kuanzia leo hii blaza, ama zako ama zangu, yaani nikikukuta tena na mdogo wangu nitakufanya kitu kibaya. Cheza na mimi, usicheze na mdogo wangu.
relax sasa. Mimi si ndo mjomba wako.
Ndio.
Sasa wewe relax. Nasikia? Relax. Usiogope mjomba, nisikilie. Mimi si ndo mjomba wako? Eh?
Ndio.
Relax sasa. Unasikia? Relax. Sawa. Umesema shangazi yako hajarudi toka muda ule, si ndio?
Ndio.
Na umesema umechoka, hujapenda kwenda kutembea na mdogo wako. Ameondoka muda mrefu?
Sio muda sana.
Sio muda sana. Okay. Sawa sawa. Umekula?
Ndio nimekula.
Umeshiba? Ulichukua kinywaji kule ulikunywa?
Mjomba, hapana mjomba.
Hapana nini na wewe? Hapana nini?
Mjomba, sitaki.
Sasa hutaki, aliyekuleta mjini ni nani?
Ni wewe.
Unataka kuishi maisha ya shida?
Hapana mjomba, hicho unachokifanya sio kizuri.
Sasa kitu gani cha ajabu ambacho unakiona?
Tuna wewe hapo. Si wewe hapo.
Ndio maana kuuliza kitu gani cha ajabu ambacho tunakifanya hapa?
Mjomba, sio vizuri.
Nisikilize sawa.
Mjomba, hapana. Mjomba, sitaki.
Nisikilize sasa.
Mjomba, mimi sitaki.
Hautaenda shuleni wewe. Wewe unataka kwenda shuleni ukasoma?
Ndio.
Unataka kutimiza ndoto yako.
Ndio.
Sasa mbona ufuati ninachokwambia? Mbona ufuati ninachokwambia? Tutaendana kweli hapa nyumbani kweli wewe?
Hapana mjomba. Hapana.
Hapana. Hatutaendana. Au wewe unataka kusoma?
Ndio.
Unataka kusoma na upo kwangu kwa mimi mjomba wako.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka unipe.
Nikupe nini? Nikupe nini?
Wewe kitu gani ambacho usichokielewa hapa?
Mimi sina cha.
Unipa eh?